Jana tulituma party leader wetu aende atuwakilishe kule, na vile alifika kule walijadiliana mambo mengi ambayo yeye mwenyewe atakuja kutuambia hapa. Lakini party leader, ningependa kukuambia leo hapa ya kwamba ukienda kwa hizo mikutano, it is not about Musalia Mudavadi. You are carrying the responsibility of your people hapa nyuma. Sasa usifike pale useme unaachia mtu, ujue it is not your decision as Musalia Mudavadi. This time round sisi kama viongozi tumesema you must be on the ballot, na kama utafika na upige story ingine, basi hata sisi tutakuacha kwa mataa, tutakuacha kwa mataa kabisa. You are not going to support anybody. Ni wewe umeshatoa nguo, kengele zimepigwa, unaenda kwa mtoni mpaka hiyo kitu tukate, hiyo kitu mpaka tukate, hauna option bana. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, you have the support of Kenyans. We are not fronting you because you are a Luhya. No, we are fronting you because uko na maono ya kuweka Kenya pamoja. Uchumi wetu umethoroteka sasa hivi. Mheshimiwa Musalia, watu wanalala njaa kwa hizi vitongoji. Mheshimiwa Musalia, watu wamekopa mpaka Fuliza, hakuna hata pesa kwa M-Pesa zao. Mheshimiwa Musalia, wamama hawezi enda hata saloon siku hizi, wanaparara kabla wamesamuha. Eh? Mheshimiwa Musalia, vijana wetu wana njaa, hawana ajira. Factories zetu za mkoa wa Magharibi na Kenya zimeanguka. Mheshimiwa Musalia, uchumi wa mahindi hapa Likuyani na Lugari imeanguka kabisa. Mtu ana import mahindi kutoka huko nchi za ughaibuni, inaharibu bei ya mahindi hapa. Those are the issues, Mheshimiwa Musalia, tungependa ukiingia State House utatue hizo vitu. It is only you, you are our only hope. Na tafadhali ukiangalia nyuma, just like in the Bible, you will freeze into a pillar of salt. Angalia mbele, aim high, you are the president na usirudi nyuma. Mimi ningependa kusema msifurahishwe na hiyo picha ambayo ilikuwa pale. That was an embarrassment. Hiyo ilikuwa kuonyesha kwamba Waluhya tuko pamoja, na kuna mtu anajaribu kuleta ile dhana kwamba Waluhya hawako pamoja, na huyo mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, because yeye ndo anatembea na kugawanisha Waluhya. Sisi Waluhya, we must say that we are behind Musalia Mudavadi. Hakuna kiongozi mwingine. Msiseme ati oh, Wetangula hapo hapo, oh, Oparanya, ati wakae chini waelewane. No, ni sisi tushaelewana. Kiongozi wetu anaitwa Musalia Mudavadi. So maneno ya kubeba Waluhya wengine kupeleka kwa mkutano ambaye haifai wakuwe, tafadhali Mheshimiwa Raila, tafadhali hiyo tabia uache. Kiongozi wetu wa Waluhya ni Musalia and not any other leader. Na mimi ningependa kuchukua fursa hii kushukuru President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta nimeona amekuwa na ile wazo mzuri ya kuacha Kenya kama iko pamoja. I want to thank His Excellency. Na hata ile bidii yake mumeona juzi amejaribu sana kuleta viongozi wote pamoja. Ndiposa jana kumekuwa na mkutano mkubwa pale State House. Na tunamshukuru sana, and we want to assure you, President Uhuru Kenyatta, we shall work with you. Tutahakikisha kwamba serikali yako iko sawa, na hata ukienda nyumbani umeacha serikali kwa mikono ambayo inafaa. Lakini na kuwaomba kanisa muombee jamii ya Waluhya, kwa sababu tumebaki na miezi 12 kufika kwa uchaguzi ujao. Kila uchao sisi kama jamii tunajikaza sana kuweka mwenzetu pale mbele atafute uongozi wa taifa hili, lakini kila wakati tunafika pale mbele tunasema hapana, wacha tusupport jirani, wacha tusupport jirani. But this time round sisi wenyewe tumejipanga na tumejipima na tunaona mmoja wetu wa jamii yetu kutoka mkoa wa Magharibi anatosha kuwania kiti cha urais.